Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. Maandamano ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake yafanyika kote duniani. NATO yasema mji wa Bakhmut nchini Ukraine huenda ukaanguka mikononi mwa Warusi katika siku chache zijazo. Na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin yuko Misri katika sehemu ya ziara yake ya Mashariki ya Kati. Habari kamili. Madrid. Maandamano ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake yamefanyika leo kote duniani kutetea haki ambazo zinazidi kushambuliwa. Yamefanyika baada ya mwaka ambao wasichana nchini Afghanistan walipigwa marufuku kupata elimu. Maandamano makubwa ya wanawake yalizuka nchini Iran na uamuzi wa kihistoria wa uavyaji mimba nchini Marekani ukabatilishwa. Maandamano yalifanywa katika miji ya Paris, Berlin, Beirut, Jakarta, Singapore na kwingineko. Mjini Manila, Ufilipino, wanaharakati waliandamana kudai haki sawa na mishahara bora kabla ya polisi kuwatawanya. Mjini Melbourne, waandamanaji walidai malipo sawa na usalama bora kwa wanawake. Katika ujumbe wake wa siku hii ya kimataifa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya kuwa haki za wanawake zinatoweka mbele ya macho yetu, akisema suala la usawa wa jinsia litachukua karne nyingine tatu ili kutimizwa. Stockholm. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg ameonya leo kuwa mji ulioharibiwa kabisa kwa vita wa mashariki mwa Ukraine, Bakhmut, huenda ukaanguka mikononi mwa Warusi katika siku chache zijazo kufuatia miezi kadhaa ya mapigano makali. Stoltenberg amewaambia waandishi habari mjini Stockholm pembezoni mwa mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya kuwa kinachoonekana kwa sasa ni Urusi inawapeleka wanajeshi zaidi na hiyo inawaongeza nguvu za kuwakabili wa Ukraine.
They have suffered big losses, but at the same time, we cannot rule out that Bakhmut may eventually fall in the coming days.
Wamepata hasara kubwa, lakini wakati huo huo hatuwezi kukataa kuwa Bakhmut hatimaye inaweza ikaanguka katika siku chache zijazo, na kwa hiyo pia ni muhimu kusisitiza kuwa hii haimaanishi mabadiliko yoyote kwa vita hivyo.
Therefore, it just highlights that we should not underestimate Russia.
Inamaanisha tu kwamba tusidharau Urusi, lazima tuendelee kutoa msaada kwa Ukraine.
We must continue to provide support to Ukraine.
Kampuni ya mamluki ya Urusi Wagner ilidai leo kuwa vikosi vyake vimekamata upande wa mashariki mwa Bakhmut, mji wa kiviwanda ambako mapigano kati ya wanajeshi wa Urusi na Ukraine yamerindima kwa miezi kadhaa. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres umetoa wito wa kurefushwa kwa mpango uliofikiwa na Moscow ambao umeruhusu Kiev kusafirisha nafaka kupitia bandari za Bahari Nyeusi wakati wa uvamizi wa Urusi. Zelensky amesema baada ya mazungumzo na Guterres mjini Kiev kuwa mpango wa kusafirishwa nafaka kupitia Bahari Nyeusi ni muhimu kwa ulimwengu. Naye mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa akasisitiza umuhimu wa makubaliano hayo kwa upatikanaji wa chakula ulimwenguni na kwa bei za chakula. Mwafaka huo wa siku 120 uliofikiwa chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa na Uturuki mnamo Julai mwaka jana na kurefushwa mwezi Novemba utarefushwa tena mwezi Machi tarehe 18 kama hakuna upande utakaopinga. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Erbil. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock amewahakikishia Wakurdi wa Iraq msaada mkubwa kwa ajili ya kurejeshwa kwa karibu wakimbizi wa ndani milioni 1 kufuatia ushindi wa kijeshi dhidi ya kundi la kigaidi la Dola la Kiislamu. Akizungumza baada ya kukutana na Masroor Barzani, waziri mkuu wa maeneo yanayojitawala ya Kikurdi kaskazini mwa Iraq, katika mji mkuu wa mkoa wa Erbil, Baerbock amesema hakuna anayetaka kuishi kwenye kambi maisha yao yote. Barzani alisema serikali ya kikanda inatumai kufanya uchaguzi ifikapo mwishoni mwa mwaka huu baada ya kuahirishwa mwaka jana. Cairo. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema leo kuwa ushirikiano wa ulinzi wa Marekani na Misri ni nguzo muhimu ya dhamira ya Washington kwa Mashariki ya Kati. Austin ametoa kauli hiyo baada ya kutua mjini Cairo hii leo, ikiwa ni kituo cha karibuni cha ziara yake Mashariki ya Kati. Anatarajiwa kufanya mazungumzo na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi na maafisa wengine wa ngazi ya juu kabla ya kuondoka baadaye leo kuelekea Israel. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani amesema yuko Misri kuimarisha ushirikiano katika masuala muhimu. Munich. Bayern Munich inashuka dimbani leo kuchuana na Paris Saint-Germain katika mechi ya mkondo wa pili wa hatua ya 16 bora ya ligi mabingwa barani Ulaya.
Kocha wa Bayern Julian Nagelsmann amesema mshambuliaji nyota Sadio Mane huenda asianze mechi hiyo, lakini ameionya PSG kuwa Mane anaweza bado kutokea kwenye benchi la wachezaji wa akiba na kuisaidia timu yake kufuzu hatua ya robo fainali. Nagelsmann amesema Mane bado anaendelea kujiweka katika hali sawa baada ya kuwa nje kwa muda mrefu. Katika mechi nyingine ya leo, AC Milan watacheza ugenini mjini London dhidi ya Tottenham Hotspur. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Aliyekusomea taarifa ya habari ni Bruce Amani. Jioni hii utasikia kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi katika sherehe za maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani zilizoandaliwa na chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema. Lakini vile vile pia tutaangazia harakati za kuwakomboa wanawake dhidi ya madhila ya ubakaji na unyanyasaji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutakupeleka pia katika taarifa nyingine ambazo katibu mkuu wa muungano wa kijeshi wa NATO ameonya hii leo kwamba mji wa Bakhmut ulioko mashariki mwa Ukraine ambao umeharibiwa vibaya huenda ukaangukia mikononi mwa Urusi katika siku zijazo. Tunathamini maoni yako msikilizaji, tuandikie ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, nasi ujumbe wako tutausoma hewani. Tafuta DW Kiswahili. Moja kwa moja uchambuzi jioni hii unaanzia nchini Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa mgeni rasmi katika sherehe za maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani zilizoandaliwa na chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema. Hotuba ya Samia pamoja na mambo mengine iliendelea kutilia mkazo swala la maridhiano na kuijenga Tanzania. Kutoka mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro zilipofanyika sherehe hizo, mwandishi wetu Veronica Natalis ametuma ripoti ifuatayo.
Nimesikia hapa mnaimba People's Power, yani nguvu ya watu, si ndio? Ile nguvu ya watu ya wanawake wa Chadema ikaungane na kila chama cha siasa tukamkomboe. Mlisema hapa never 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 never. Niwaombe sana, kuna forces zinavutana, ndio hayo yanatokea, si ndio? Sasa ndugu zangu, acheni yale, tusivutane. Ile never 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 again, na mimi naiunga mkono.
Hili linakuwa ni tukio la kwanza kushuhudiwa katika siku za hivi karibuni kutokana hasa na mvutano mkubwa wa kisiasa unaoshuhudiwa miongoni mwa vyama hivyo vya siasa vyenye ushawishi mkubwa. Katika hotuba yake, pamoja na mambo mengine, Rais Samia ameendelea kutilia mkazo ajenda ya maridhiano na kutolipa kisasi, na amewataka wafuasi wa Chadema kusahau yaliyopita kwa kusonga mbele na kuendeleza ushirikiano wa kulijenga taifa la Tanzania. Anakiri kwamba yeye kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chake cha CCM kualikwa katika shughuli za chama cha upinzani ni tukio la kihistoria.
Kazi ile ambayo tumeifanya leo imemfanya rais kusimama hapa kuzungumza na baraza la wanawake wa chama hiki cha Chadema, jambo ambalo halikuwa rahisi huko nyuma, lakini leo kwa sababu ya ubunifu limewezekana.
Awali akizungumza katika maadhimisho hayo, mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe, pamoja na mambo mengine, ameendelea kutilia mkazo ajenda ya chama hicho kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, pamoja na kumshauri Rais Samia kufanya maridhiano na vyama vingine vya siasa pamoja na makundi mengine ya watu. Na katika hatua nyingine amegusia suala la wabunge wanawake 19 waliokuwa wanachama wa Chadema kwamba Chadema haitambui uwepo wao bungeni.
Kitendo cha kupeleka wabunge 19 ndani ya bunge ambao hawakutokana na maamuzi yetu ya chama ni uvunjaji wa katiba, ni uvunjaji wa sheria, ni uhuni ambao haupaswi kuvumiliwa mahali popote na yeyote anayependa haki katika taifa.
Zaidi ya wanawake 3,000 kutoka Tanzania bara na visiwani ambao wanaunda umoja wa baraza la wanawake Chadema Bawacha wamehudhuria sherehe hizo katika mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro. Maeneo mengine ya Tanzania pia yameadhimisha siku hii muhimu kwa kufanya maandamano na kubeba mabango yenye jumbe mbalimbali za kuhamasisha maendeleo ya wanawake. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba teknolojia na bunifu chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Veronica Natalis, DW, Moshi, Kilimanjaro.
Nam, asante Veronica Natalis kwa ripoti hiyo kutoka Kilimanjaro, Moshi huko. Kwingineko, mchekeshaji Nasra Yusuf amechangisha zaidi ya nusu milioni ili kuwasaidia Wakenya wanaokabiliwa na baa la njaa katika maeneo kame nchini humo. Bi Nasra ametumia nafasi yake kama kioo cha jamii kuhamasisha wenzake juu ya umuhimu wa kuwasaidia watu wasiojiweza, hasa wanawake, katika wakati ambapo ulimwengu unaadhimisha siku ya wanawake. Muda mfupi uliopita nimezungumza naye na kwanza nimemuuliza kipi kilichomsukuma kuanzisha kampeni ya kuwasaidia wanawake.
Kaunti ya Wajir kuna ukosefu wa chakula na maji safi, na nimekuwa niki create awareness ya kufanya watu wajue kwamba situation ya drought ni extreme sana, na nimeweza kupata watu wa at least wana donate. Naweza yani, kwa donation zao nitapata fursa ya kurudi huko at least kupeleka maji na chakula.
Nasra, ni kitu gani kilichokusukuma wewe kuanzisha kampeni ya kuomba msaada ama ufadhili kwa ajili ya wanawake wa Wajir?
Na ni ile situation niliona huko, yani ilinivunja moyo sana kuona kuna watu ambao hawajaweza kupata chakula kwa like miezi 2 hivi, na kuna wanawake ambao pia wamejifungua hawana cha kukula, hawana cha kupea watoto wao. So nicho ndio kilinisukuma.
Wewe ni mchekeshaji maarufu nchini Kenya, jina lako linafahamika na wengi. Je, Wakenya wamepokea vipi kampeni yako na umefanikiwa kuchanga kiasi gani cha pesa?
Wakenya wamefurahia sana, na Wakenya ni watu wa kujitolea sana, na waliweza kujitolea, kila mtu aliweza kutuma kile ambacho alikuwa nacho.
Ndio.
Tulikuwa tumechanga karibu 600,000 wiki iliyopita, yes.
600,000.
Tukaweza kurudi kule kuwapelekea maji, chakula, nini, lakini kampeni bado inaendelea na tunaomba watu wajitokeze zaidi kusaidia program because hata Ramadhan iko karibu kufika na ingekuwa vyema tukisaidia zaidi,
Watu wanajiuliza kwa nini Wajir na kwa nini kampeni yako hasa imelenga wanawake?
kwa sababu mimi pia ni mwanamke na reason ya kuenda Wajir ni kwa sababu yani ili happen to, it was just a coincidence, ili happen kama nimeenda huko, lakini pia ni nyumbani Wajir, na of course siwezi ona watu wangu wanaumia nikose kusema kitu. Lakini pia ingekuwa ni Wakenya wa sehemu nyingine yoyote, pia bado ningetumia fursa yangu na platform yangu kuwasaidia.
Bila shaka ni jambo la kutia moyo sana. Nasra, kwenye mitandao ya kijamii umeonekana kuwashtumu hasa viongozi wa kisiasa katika eneo la kaskazini mashariki. Tuelezee tu hali halisi iko vipi huko sehemu za Wajir?
Yaani maeneo hayo ni maeneo ambayo yametengwa sana, na inanivunja moyo kujua kwamba kuna wanasiasa ambao walichaguliwa, kuna leaders ambao wametoka maeneo hayo, lakini sioni ni kama wana raise ile awareness vile inafaa kukua. Watu huku Nairobi hawajui haswa ni nini kinaendelea kule. Mtu kama mimi, kama singeweza kwenda huko, singejua how bad the situation was. So I feel like wao wanatuangusha kiplani kwa kuto create more awareness on the situation.
Unaitumiaje nafasi yako kama mchekeshaji ama ukipenda kioo cha jamii katika kubadilisha maisha hasa ya wanawake wenzako nchini Kenya?
Naitumia kwa kucreate awareness, kucreate hiyo, yani kutumia sauti yangu kujulisha watu kwamba kuna watu ambao wanateseka, kuna watu ambao hawana zile basic needs ambazo zinahitajika. Kupitia platform yangu na kupitia sauti yangu watu wameweza kusaidika, na ndio kitu ambacho kinanifurahisha sana, because hakuna haja nikuwe na sauti na nikuwe na jina kubwa ambayo situmii kusaidia watu wangu.
Ni mchekeshaji nchini Kenya Nasra Yusuf alianzisha kampeni ya kuwasaidia wanawake katika kaunti ya Wajir kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW ikikutangazia moja kwa moja kutoka studio zetu za hapa mjini Bonn. Tunasikika pia mubashara kupitia mtandao wetu wa internet na kupitia redio wa shirika. Mwenyeji wako kwenye dunia yetu leo jioni ni mie Babu Abdalla. Na moja kwa moja hivi sasa tukiangazia taarifa nyingine, huko nchini Kongo, harakati za kuwakomboa wanawake dhidi ya madhila ya ubakaji na unyanyasaji zinaendelea. Wanawake nchini humo wamekuwa wakikumbana na madhila mbalimbali, hasa kwenye maeneo ya vita. Muda mfupi uliopita nimezungumza na Despin Karuke anayeongoza harakati hizo za kuwakomboa wanawake.
Ni siku ambako wamama wanakaa, wanaongea, wanaangalia namna gani maneno mbalimbali ambayo walikuwa wakijitetea ndani, government inasikia, inawasikia namna gani, wao wenyewe wanajiweka namna gani ajili ya kuangalia namna gani wanawake wote waendelee mbele, kila mtu kwa ngazi yake. Wanawake wasomi waendelee namna gani, wanawake wanaofaa uchumi waendelee namna gani, wanawake walimaji waendeleshe tena kisiasa ya utafiti ya ulimaji namna gani.
Bi Karuke, kwa ujumla tu nieleze hali ya wanawake ikoje nchini Kongo?
Hali ya wanawake nchini Kongo iko mbaya mbovu sana, iko mbaya mbovu sana, kwa sababu unaona sasa, kwanza kwa ajili ya hiyo resolution 1325 ya Conseil de Sécurité ya Nations Unies hatuyaweza kabisa, nchi yetu hayaweza kusema itekeleze hayo hapa kwenye nchi yetu ya Kongo. Tunajua sisi wanawake wote hii resolution nasema nini 1325. Kuna resolution 1820 ya Conseil de Sécurité ya Nations Unies, hayo nayo yanatupilia mbali wakati tuko ndani ya vita, watoto na wamama wanauawa, wanabakwa, wanachinjwa sawa sawa na askari wanaogombana kwenye vita, na japo mwanamke na mtoto hasiki silaha na hajue hata siasa moya ya nchi. Ndio maana tunasema hali iko mbaya mbovu kwa sasa hizi. Wanawake wako na vitu migongoni, wako wanazaa njiani, wanatembea na watoto na njaa, hawanywi maji miguu, hawavae viatu, vitu vyote vimebaki ambako wanatoka sababu vita. Leo lewima hao wajambazi hao wapigana vita kule hawakuheshimu hata kusema siku moja mwanamke apumzike.
Nataka unieleze tu vita vinavyoendelea Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo vimekuwa na athari gani kwa wanawake nchini humo?
Ndani ya vita hivyo wanawake wanateswa, wanawake wanateswa sana. Nimekueleza hapo mbeleni kama mikataba ambayo iliwekwa ajili ya kuproteje mwanamke, ajili ya kumzuia asipate madhara mingi, hayaheshimike, hayaheshimike. Wanawake wanateswa, alafu sisi hatujue hata na hivi inaitwa Journée Internationale, tunadhani inaomba tukuwe na Journée Nationale ambayo tutajua kama Journée Nationale ndio tutaikala kusemea kabisa maneno yetu. Sisi wanawake tutawapa njia ya kupata yale wanatafuta bila kumwanga damu ya wanawake na watoto wao na wabwana zao.
Bi Karuke, umepata nuru na kuwa miongoni mwa wanaharakati wa kutetea wanawake. Unaitumiaje nafasi yako katika jamii kubadilisha maisha ya wanawake wenzako?
Ninawafundisha kwanza, ninawaweka ndani ya mafundisho mbalimbali, tunaziita marenyo de coaching. Tunaonesha kila mtu gisi ni wa maana, mwanamke wote ana nafasi yake kwa kuendelesha sosiete yetu. Alafu pale tunaonesha namna gani tunaweza kukuwa nasogea karibu na wakubwa, kuwaonesha matatizo yetu na kuchangia kutumika kwa makazi mbalimbali ambao viongozi kwa ngazi zote wanatia ili tuweze kufaa masalongo, maaktivite za development. Tunachangia, tunasaidiana na wanaume ambao wanaongoza ili waone kama na sisi tuna nguvu.
Je, unadhani serikali ina nia ya dhati ya kumlinda mwanamke wa Kongo?
Ndio, tuko tunaona kama serikali ina nia, sababu ndani ya government yetu kwanza kwa leo tunaona wamama waliongezeka. Hiyo tunasema asante kwa rais wetu.
Ni mwanaharakati anayeongoza harakati za kuwakomboa wanawake dhidi ya madhila ya ubakaji na unyanyasaji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Despin Karuke. Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa kijeshi wa NATO Jens Stoltenberg Ameonya hii leo kwamba mji wa Bakhmut ulioko mashariki mwa Ukraine, ambao umeharibiwa vibaya kutokana na mashambulizi makali ya hivi karibuni kati ya wanajeshi wa Ukraine na Urusi, huenda ukaangukia mikononi mwa Urusi katika siku zijazo. Mengi zaidi ni katika ripoti ya Lilian Mtono.
Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari huko mjini Stockholm pembezoni mwa mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya.
What we see is that Russia is throwing on more troops, more forces, and what Russia lacks in quality, they try to make up in quantity.
Na tunachoona ni kwamba Urusi inapeleka wanajeshi zaidi, ila wanachokikosa ni ubora, na wanajaribu kuliziba pengo hilo kwa kuongeza wanajeshi.
They have suffered big losses, not necessarily reflect any turning point of the war.
Wamepata pigo kubwa, lakini wakati huo huo hatuwezi kukataa kwamba Bakhmut hatimaye itachukuliwa siku zijazo, na hii haiakisi kwamba labda kuna mabadiliko yoyote kwenye vita, na hatupaswi kuidharau Urusi.
And it just highlights that we should not underestimate Russia.
Ni lazima tuendelee kuisaidia Ukraine.
We must continue to provide support to Ukraine.
Mawaziri hao wa ulinzi wa Ulaya wamekutana Stockholm kujadiliana mikakati ya kuongeza misaada ya kiulinzi na silaha nchini Ukraine. Na kulingana na mkuu huyo wa NATO, msaada wa silaha haulingani na kiwango kinachotakiwa na Ukraine kwa sasa, katika wakati ambapo inakabiliwa na mashambulizi ya kila siku, na kuwatolea mwito mawaziri hao wa mataifa 21 wanachama wa Umoja wa Ulaya pamoja na NATO kuongeza msaada wa ulinzi ili Ukraine iweze kujilinda na uvamizi wa Urusi. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov kwa upande wake amewahimiza mawaziri wenzake wa Ulaya kuunga mkono mkakati wa kununua makombora milioni 1 ili kuisaidia Kiev. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa huko Stockholm, Reznikov amesema Ukraine inahitaji makombora hayo kwa haraka ili kujibu mashambulizi ya kushtukiza ya Urusi. Reznikov amesema anaunga mkono pendekezo la Estonia kwa niaba ya Umoja wa Ulaya la kuungana ili kununua makombora hayo kwa mwaka huu yenye thamani ya euro bilioni 4, akisema watahitaji kati ya makombora 90,000 hadi 100,000 kwa mwezi. Lakini mkuu wa sera za kigeni wa Ulaya Josep Borrell badala yake alipendekeza mpango ambao ungetumia fedha ambazo zimetengwa kwenye wakfu wa umoja huo kwa ajili ya masuala ya amani wa European Peace Facility. Na alipoulizwa kuhusu pendekezo hilo la Estonia alisema, na hapa namnukuu, "Fedha hazianguki kutoka angani, na sio kwa sababu tu kwamba mwanachama mmoja wa Ulaya anadai kwamba tunahitaji fedha zaidi, basi fedha hizo zitatokea kimeujiza," mwisho wa kumnukuu. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius yeye amekubaliana na pendekezo la kuungana kwa ajili ya manunuzi ya makombora hayo, akisema ni hatua muhimu, lakini ni wazi watambue tu ya kwamba itachukua muda kwa viwanda kuongeza uzalishaji ili kukidhi mahitaji hayo makubwa kwa sasa.
Na kwingineko, waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amesema serikali ya nchi yake haikuhusika na hujuma dhidi ya mabomba yanayosafirisha gesi kutoka Urusi kwenda Ujerumani, kufuatia ripoti ya uchunguzi iliyobainisha kuwa makundi yanayoiunga mkono Ukraine ndiyo yaliyohusika na hujuma hiyo. Hawa Bihoga na taarifa zaidi.
Uchunguzi uliofanywa na mashirika ya utangazaji ya umma ya Ujerumani ya ARD na SWR pamoja na gazeti la Die Zeit ulihusisha Ukraini na milipuko ya mwezi Septemba 2022 kwenye mabomba mawili ya kusafirisha gesi kati ya Urusi na Ujerumani. Maafisa nchini Ujerumani, Sweden, Denmark, Uholanzi na Marekani walihusika na uchunguzi, limeripoti gazeti la Die Zeit. Kwa mujibu wa vyombo vya habari ikiwemo gazeti la New York Times, wachunguzi mpaka sasa hawajapata ushahidi wa nani aliamuru hujuma hiyo. Vikiwanukuu maafisa mbalimbali ambao hawajatajwa majina, vyombo hivyo vya habari viliripoti kwamba wanaume watano na mwanamke walitumia boti iliyokodishwa na kampuni inayomilikiwa na raia wa Ukraine aishie nchini Poland kufanya shambulio hilo. Gazeti la New York Times liliripoti pia Jumanne kwamba maafisa wa Marekani walipitia taarifa za ujasusi zilizoashiria kuwa kundi linalounga mkono Ukraini ndilo lililohusika na milipuko hiyo. Lakini waziri wa ulinzi wa Ukraini Oleksiy Reznikov amekana kuhusika kwa serikali.
For me, it's a little bit strange story because
Kwangu mimi ni hadithi ya kushangaza kidogo, kwa sababu siyo hadithi hii haihusiki chochote na sisi, na nadhani uchunguzi wa mamlaka rasmi utaelezea kwa undani, kwa sababu ni kama pongezi kwa vikosi vyetu maalum, lakini hii siyo shughuli yetu.
this is not our Activity.
Akizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari mjini Stockholm, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amesema baadhi ya wataalamu wamezungumzia pia uwezekano wa kwamba shambulizi hilo lilikuwa operesheni ya uongo iliyofanywa na kundi linalojifanya kuwa wa Ukraini kwa lengo la kuiharibia sifa Ukraini, na kuongeza kuwa hii haitokuwa mara ya kwanza katika historia ya matukio kama hayo.
I would hesitate to
Nasita kutoa tathmini ya wazi kuhusu utafiti huo. Ningependelea kusubiri kuona ikiwa unaweza kuthibitishwa au la. Kilicho muhimu zaidi hata kwa sasa ni kwamba sisi pamoja na NATO na nchi zinazozunguka bahari ya Baltic, bahari ya Kaskazini, tuje pamoja na kufanya kila kitu kulinda miundombinu yetu muhimu katika bahari.
critical infrastructure in the sea.
Msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa la Ikulu ya White House John Kirby alikataa jana kuzungumzia ripoti ya New York Times akibainisha kuwa uchunguzi wa Denmark, Ujerumani na Sweden bado unaendelea. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov Jumatano hii amezitaja ripoti hizo kuwa ghiliba iliyoratibiwa yenye nia ya kuwaficha wapangaji halisi wa shambulio hilo. Rais wa Urusi Vladimir Putin na maafisa wake wameituhumu Marekani kupanga milipuko hiyo ambayo waliielezea kama shambulio la kigaidi.
Naam, studioni niko naye Ruth Alonga, amekuwa akirambaza rambaza kwenye mitandao ya kijamii. Ruth, mambo vipi jioni hii? Mambo shwari?
Mambo shwari, kila kitu shwari babu.
Hatueleze.
Nilipokuwa nikiangalia angalia mitandaoni nijue ni kipi kinavuma huko jioni ya leo, nikaona huko Kenya mchungaji mmoja kwa jina la Christopher Kiptum amekamatwa baada ya mwanamke aliyezoea kukutana naye kwa ajili ya maombi kupatikana akiwa amekufa huko Ruiru mjini Nairobi. Na kulingana na ripoti za polisi, mchungaji huyu alikuwa mtu wa mwisho kuonekana marehemu aliyetambulishwa kama Christine Makena. Na picha za CCTV na mawasiliano za simu za mkononi zilizopatikana na wapelelezi zilifichua kuwa wawili hao walikuwa pamoja usiku wa Februari 5 hadi 6 kabla ya mwili wa Christine kugunduliwa siku mbili baadaye katika jengo la makazi katika eneo la Gatogora katika kaunti ndogo ya Ruiru. Tukio hili kwa kweli limewashangaza sana watumiaji wa mitandao.
Ndio, wanasemaje huko kwenye mitandao?
Tila Stobi anasema watu wa Mungu wa siku hizi ndio wa kutisha zaidi hadi kufikia hatua ya kuwa wauaji. Na John Gila anasema angalia ni nani anayefanya kumwombea mama au dada yako, wanaweza tu kuwa wauaji wa mfululizo.
Lakini muhimu ni kwamba tumweleze msikilizaji huyu ni mshukiwa tu, bado hajapatikana na hatia kwamba huenda amehusika na mauaji ya Bi Makena huyo. Kwingineko?
Na mbabu, Bayern Munich inashuka dimbani leo kuchuana na Paris Saint-Germain katika mechi ya mkondo wa pili wa hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa Ulaya. Kocha wa Bayern Julian Nagelsmann anasema mshambuliaji nyota Sadio Mane huenda asianze mechi ya leo mjini Munich, lakini ameionya PSG kuwa Mane anaweza bado kutokea kwenye benchi ya wachezaji wa akiba na kusaidia timu yake kufuzu hatua ya robo fainali.
Bila shaka itakuwa ni mechi kali sana, lakini mkondo wa kwanza Bayern Munich ilipata ushindi mwembamba wa goli 1 bila jawabu. Ruth Alonga, hatuna muda wa kusoma angalau maoni ya wasikilizaji wetu, lakini tutapata fursa ya kusikia.